Kojani kazi ya mawasiliano inaendelea. Minara ambayo ipo inatoa huduma, nimeona watu hapa wanaongea na simu. Kwa hiyo angalau sio kisiwani, mnapatikana. Kinachokera ni ile data, uhondo ule wa mambo ya kisasa, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo mimi niseme nimeweza kuwasiliana na wenzangu wakaangalia mtoa huduma Zantel ambaye ni Tigo, ni Honora, anatoa mawasiliano katika kisiwa hiki, na tayari wamepewa kazi ya kuiongezea nguvu minara ambayo ipo. Sasa hivi mnapata 2G. 2G maana yake ni teknolojia ya kuweza kusikilizana sauti, kwamba sauti mnaipata, mnaongea na watu mbalimbali hata kama yuko Ulaya, lakini shida ni data, internet. Kwa hiyo wameshapewa hiyo kazi, na baada ya kujionea sisi wenyewe tutakwenda kuhakikisha tunawaagiza warudi waje wahakikishe kilichopo. Kama walishaongezea uwezo alafu bado inasumbua, labda kuna miti mingi, maana Mungu kawajalia natural nzuri, labda kuna obstacle yoyote ile ambayo inayofanya kwamba mawasiliano yakatike katike, basi tuangalie njia nyingine sahihi kuhakikisha tunawapa heshima viongozi wetu wakuu. Dr. Samia kafanya kazi kubwa, tunampa heshima Dr. Mwinyi kafanya kazi kubwa kuhakikisha mawasiliano yanapatikana ya uhakika. Kwa hiyo mguu wangu huu naomba tuhesabu ni mguu wa neema. Lazima tuje tukamilishe kwa upgrade, tupate 3G teknolojia hiyo, lakini vile vile tupate teknolojia ya 4G, yani ukigusa kitu kinafunguka. Kama ni video inafunguka. Kama ni watoto tumeona hapo Dr. Mwinyi kajenga sekondari za kisasa ya ghorofa, kajenga shule ya msingi ya ghorofa, kajenga kituo cha afya cha kisasa. Kwa hiyo tunahitaji sasa kupata data ili ikiwezekana kipimo kitakachopigwa hapa Kojani kinaenda moja kwa moja kwenye hospitali zetu kubwa za rufaa, ili wananchi tuwasogezee huduma ya uhakika. Kwa hiyo ni watoeni hofu. Huu mguu tumekuja kushuhudia ili twende kupush, tukawasukume wale wenzetu ambao tumewapa hii kazi Honora, wahakikishe wanakuja kwa upgrade hii minara tulionayo inayotufanya tuweze kusikilizana sauti. Sasa tulete data. Baada ya kuongea hayo, niseme tena poleni kwa kusubiri, lakini mvumilivu hula mbivu. Sisi kuwakuta nyie wachache tunasema mko wengi, tumefarijika kwa sababu ni mvua ilituzuia. Lakini kwa nyinyi wachache kuendelea kutusubiri mpaka sasa, ni watoe hofu kuhusiana na mkongo wa taifa. Hii ni wizara ambayo baadhi ya kazi tunazifanya kimuungano, muungano wetu ambao umedumu zaidi ya miaka 60, si ndio? Muungano ambao una matunda mengi. Kwa hiyo tuna sisi kule bara tuna taasisi tunaita TTCL, ndio inaofanya kazi ya mkongo, lakini na nyinyi huku Zanzibar mnayo ZICTE, si ndio? Kwa hiyo ile nayo inafanya sehemu yake. Kwa hiyo swala la kuleta data kwenye hospitali tutashirikiana, tutawapa taarifa tulichokuja kukigundua sisi kumpitia mbunge wa jimbo, ili ZICTE waje wafanye sehemu yao. Pale ambapo itabidi mashirikiano, wakati wote tumekuwa tukishirikiana. Kwa hiyo tutahakikisha wanakuja kufanya sehemu yao ili wanakojani, wanampambani tuweze kupata mawasiliano ya 3G, 4G na itunufaishe kwenye mahospitali, kwenye shule zetu, lakini sisi pia majumbani. Dada aliyezungumza hapa nahisi ni mwandishi wa habari, anasema anataka kutuma taarifa. Mama, utatuma taarifa. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mawasiliano oye! Mheshimiwa Jerry Silaa oye! Huyo sisi ndio Mheshimiwa Waziri wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Ni kijana ambaye ni mchapakazi, anashaurika na anapenda mashirikiano, ndio maana sisi tuko hapa tunafanya kazi kwa niaba yake. Niwatoe hofu, tutakwenda kulifanyia kazi ili hiyo adha ambayo mmeipitia kwa muda mrefu sasa iwe imefika mwisho. Asanteni kwa kunisikiliza.
Audio Jungle.